Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na mashehe pande za Tanzania basi hivi sasa naona wanashambuliana. Kuna wale ambao ni supporters wa Mama Samia na kuna wale ambao sio supporters wa Mama Samia ama wanapinga yale ambao yalifanyika wakati wa tarehe 29 wakati wa general election ambayo ilifanyika pande za Tanzania na Mama Samia akatangazwa kuwa mshindi, na basi mashehe hivi sasa wamejitokeza na kumtetea Mama Samia na kusema ya kuwa wao hawaungi mkono maandamano ambayo yalikuwa na maandamano ambayo yanataka kufanyika tarehe 9 Disemba. Na pia kuna wengine ambao wanasema ya kuwa wacha watu wafanye watafute haki yao na amani basi haiji mpaka kupatikane haki, kumaanisha hakuna haki, ndio maana basi amani haipatikani, ndio kuna fujofujo hapa na pale, ambapo sasa kuna mashehe kadhaa ambao wamejitokeza na wakasema watasimama kabisa na Mama Samia na wako tayari kwa lolote, hata kama ni kuingia barabarani kupambana na wale ambao wataandamana, wao basi wako tayari. Kuna video hapa nitakuwekea iko hapo mbele kuhusiana na swala hilo. Na pia upande mwingine basi mama ameunda jopo maalum la kuchunguza kura zilizofanyika, maandamano yaliyofanyika, na jopo hilo basi ilikuwa watu ambao wako kwa jopo hilo ni viongozi ambao walistaafu, ikiwemo mkubwa aliyekuwa mkubwa wa polisi na pia aliyekuwa mkubwa wa jeshi, na pia kuna viongozi kutoka nje ambao walikaribishwa kuja kufanya uchunguzi pia nao, lakini Gen Z wakakataa, wakasema kuwa watu wa nje ambao serikali imechagua basi hao hawawataki, wanataka shirika la labda UN ama Amref ama mashirika mengine makubwa makubwa yanayoaminika ndio yakaweze kuja, ama watu wa ICC wakaweze kuja wakaweze kufanya uchunguzi wao, lakini si jopo ambalo limeundwa na mama. Na pia wamesema ya kuwa wale viongozi wa nchini ambao wamechaguliwa pia nao kufanya uchunguzi huo, wanasema Gen Z wanasema hawawaamini kabisa, manake pia wao wakati wa walivyokuwa wanafanya kazi pia kulikuwa na mauaji ambapo ambayo yalikuwa mauaji mabaya, na mpaka sasa haki ya hao ambao waliuliwa haijapatikana, so wao wamekataa kabisa. Na mkuu basi pia Mama Samia amesema ya kuwa jopo la nje baada ya kauli za Gen Z kusema hivyo, Mama Samia alisimamisha jopo la nje na ikabidi akasema ya kuwa jopo la ndani ambalo litakuwa na viongozi hao waliostaafu, nasema hilo ndio litaachwa hivi sasa likaweze kufanya kazi, na amewapa muda kama miezi mitatu hivi wakaweze kuchunguza kura zilivyofanyika kama ni za haki, na watu waliouliwa wakati wa maandamano, je, waliuliwa kwa nini, na maandamano hayo yaliyofanywa basi yalifanywa kwa nini, na solution ni gani? Na hiyo ndo kazi ambayo Mama Samia aliwapatia. Lakini upande mwingine Gen Z anasema ya kuwa hivi sasa wamezua mbinu mpya za kufanya maandamano, na wanasema wataenda kwa ofisi za UN wakaweza kufanya maandamano huko, na waliandika barua na zikajibiwa, ikiwemo UN ile ambayo iko Tanzania na zile za nje pia nazo main headquarters pia nazo zikawapa go ahead ya kuwa waende wakafanye maandamano kwa ofisi za UN na watapata msaada na watalindwa. Hakuna mtu yoyote ama askari wa Tanzania ambaye ata interfere na wao kabisa. Na kwingineko pia Gen Z wame mpa sifa kedekede Habil Kabil ambaye ni kiongozi wao hivi sasa, na huyo ndo amesimama kidete kusimama na wao ili kuhakikisha haki inaweza kupatikana wakati wa maandamano ambao yatafanyika. Na amesema kuwa amekaribisha watu wengi sana ambao watakuwa siku hiyo ya maandamano ili mtu yoyote asiweze kudhurika. Na pia amesema atasimama kidete vile vile ku make sure wale wote waliojiunga na kuumiza na kuua na kudhulumu wananchi wakaweze kuchukuliwa hatua na wakaweze kufungwa ama hatua za kisheria zikaweze kufuatwa ili wakaweze kukamatwa na wakaweze kushughulikiwa vilivyo kulingana na sheria za Tanzania na sheria za kimataifa. Naam, hizi hapa video Kadhaa na kuwekea, ikiwemo video ya wale ambao wanapinga majenzi ambao wamechukua msukumo huu wote wa kufanya maandamano tarehe 9. Pia kuna wale ambao wanapinga wanasema hawataandamana, na pia wametoa sababu zao za kuwa hawataandamana ni kwa nini. Hizi hapa video kadhaa, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Nyuma kidogo kwa kumalizia niseme, kama mtamwaga ugali, nawaambia kabisa tutamwaga mboga, hilo tunaweza. Kama mtamwaga ugali tutamwaga mboga. Tutakapokuja baadaye, baada ya kupata maelekezo kwa viongozi wetu, maana hapa tuna viongozi wetu, tukipata maelekezo kwa viongozi wetu, hayo maandamano yanayoandaliwa, maandamano ambayo hayakubaliki kikatiba, hayakubaliki hata kibinadamu, tunajua tutadili na ninyi vipi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nyewe ni haki au nyewe mnatengeneza mipango ya kunufaika? Tunasema hivi, this time hatuwezi kuwa silent, hatuwezi kukaa kimya. This time tumejipanga kabisa, na mtaona kama nafikiri masala hao watakaoingia sasa waingie, alafu mtasikia kitakachotokea, mtasikia, wala hatutanii. Tumejipanga kweli kweli, kwa sababu tunahitaji nchi kweli iwe na amani, lakini tuheshimiane.
Kutenganisha Mkristo na Muislamu Tanzania ni kitu kigumu sana. Kumtenganisha Mkristo na Muislamu ni kitu kigumu sana. Cause Wakristo wengi wamezaa na Waislamu. Waislamu wamezalisha Wakristo, wengine Waislamu wamezaa na Wakristo, wengine wanaishi pika pakua, dini tofauti lakini pika pakua, dini zao wanaweka tofauti, wenyewe ni wapenzi. Wakiwa wanapiga story dini zao tofauti, yani ni kwamba kitu ambacho Nyerere alikiwahi bwana kwenye udini. Nyerere apewe maua yake. Aliwahi kwenye udini. Maana mimi nikikutana na mtu first time simuulizi dini yake. Hata kwenye mahusiano hatuulizagi dini. Dini inakuja baadaye na tumeshafaulu, tumeshaingia miguu yote miwili, utatoka? Utoki. Unajikuta wazazi wanakuambia hamna kuolewa, mnaishi tu pika pakua, sogea tukae. Wazazi hawajui. Lakini kusema kutenganisha hata kwenye vijiwe vya kahawa, sijui vijiwe vya bao, si Waislamu tu hapo pale, Wakristo wamejaa pale. Sijui tunaelewana jamani, tafuteni njia nyingine.
BAKWATA, mashehe wa BAKWATA, na waita mara tatu, mashehe wa BAKWATA, mashehe wa BAKWATA, mashehe wa BAKWATA, acheni kugeuza hiki kilichotokea kwenye nchi yetu kuwa ni tatizo la kidini. BAKWATA, acheni uhuni. Watu wanalilia reform, watu wanalilia kwa nini nchi yao rasilimali ni nyingi za kutosha, alafu hawaoni mafanikio yoyote katika maisha yao. Na waulizeni nyewe wakina BAKWATA, nani leo hajui uhuni uliofanywa na tume ya uchaguzi kwenye uchaguzi huu? Nani hajui mifumo ya utawala ilivyowabagaza na kuwabananga na kuwatindinganya Tundu Lissu wa Chadema na Luhaga Mpina mgombea urais wa ACT walivyobagazwa na kutindinganywa? BAKWATA nyie. Alafu ukiangalia hata wale mashehe wanaolalamika, wale mashehe wa BAKWATA wanaolalamika kwamba oh, sijui kuna hiki na hiki, ukiwaangalia wale sidhani wale sio mashehe, wale wahuni. Ukiangalia mmoja alikuwa amevaa kilemba, amevaa miwani, yule anafanana na Jipe Mpiana wa Kongo wa kikundi cha nani Wenge Muziki, na kuna yule mwingine yule alikuwa amekaa kwenye kiti, alikuwa amevaa kanzu nyeupe anaongea kama mvuta bangi. Wale wote ni wahuni.
Sisi Waislamu wa nchi hii, nikiwemo na mimi Zuberi Bombwe, sisi tunamsikiliza Shekhe Ponda, shehe huyu, kwa sababu Shekhe Ponda ndiyo shekhe ambaye kasimama kwenye ukweli katika kutetea mifumo ya haki iliyobakwa na kukandamizwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo BAKWATA, acheni kutuletea uhuni, acheni kugeuza hizi dhuluma zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi kuwa ni mipango ya kidini. Wacheni kugombanisha Waislamu na Wakristo. Sisi wote nchi nzima tumechoka na kuongozwa na Chama cha Mapinduzi kutokana na mifumo yake mibovu, haiendani na taratibu zetu za nchi. Sasa alikuwa napenda kuwaomba Waislamu tuwe makini na mashehe wa BAKWATA, wana nia ovu ndani ya jambo lao. Sisi hatulilii dini, sisi tunalilia reform za nchi, katiba itengenezwe, katiba nzuri, tume huru ya uchaguzi iwe tume huru kweli, sio tume ya hovyo hovyo iliyopo sasa hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mgombea katika uchaguzi huu wa tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Niliona kilichofanyika. Uchaguzi ulivurugwa, maboksi yale ya kuwekea kura walikuwa wanawekea viatu wafanyakazi wa tume, walikuwa wanawekea vyakula mle, walikuwa wanawekea matshirt na makapelo wanavua wanaweka mle. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Kariakoo. Niliona vituo vyote kura zikiongezwa kwenye masanduku. Baadaye tumewekwa lockdown, katangazwa Haji Manara kashinda. Huu ni uhovyo kabisa, puuzi kabisa. Na mimi nawaomba wakazi wa Kariakoo, Kariakoo hakuna diwani, mpuuzeni huyo mzungu pori ajitangaza yeye ni ndio diwani wa Kariakoo. Hakushinda, wala kura hazikuhesabiwa, karatasi hazijasainiwa. Zuberi Bombwe, Ibrahim Kibore Mandevu, diwani aliyedhulumiwa nafasi yake ya udiwani kata ya Kariakoo, jimbo la Ilala, Dar es Salaam. Hai.
Haki ndiyo kila kitu. Anayesema amani imetangulia, anayesema haki imetangulia, huu ni upuuzi tu usiokuwa na faida. Itangulie isitangulie amani, lakini bila haki, kama wewe amani imetangulia itatoweka, bila haki kama haijaja haitokuja tena. Tusimame kwenye haki, ndiyo msingi wa kila kitu. Simulizi.
Mimi nauliza hivi, kwa hiyo hawa waliokuja kutisha watu, njoni barabarani mtakatana vichwa, wenyewe ndo mnajiona washika dini, alafu ndo dini ninavyowaambia hivyo, au njaa? Hivi nyie mliokuja hapo, hivi nyie hamuoni kama mnachochea? Aliwaambia kwamba hayo maneno yenu yana msaada nani? Maneno hayo hapo hayo yangefaa miaka ile, miaka yetu ile. Miaka hii njoo na akili zako zilizokamilika na pointi zinazoeleweka. Kizazi cha sasa hivi sio kizazi cha kubuzwa buzwa kama miaka ile. Hiyo lazima tuliongee ukweli. Alafu huyo aliyewatuma akawaambia mje kuongea maneno hayo, mimi nawaambieni hivi, mnaharibu. Mnaharibu. Wewe unapotamka kwamba eti njoni barabarani tutakatana vichwa, hivi unafikiria na hao wanaokuja barabarani watakuja bila kujipanga? Aya, pengine hiyo siku ndio serikali inataka kuweka mambo sawa, na wewe ushakuja na vya kukata vichwa. Anabaki nani barabarani? Hizo kauli ni za uchochezi, hamjengi. Kama kuna mtu kawatuma mje kwenye halaiki ya watu mzungumze maneno hayo, akidhani anatija. Mungu nawaambia mnaharibu, mnavuruga, mnatishana na vijana. Kwa hiyo mnataka yale maandamano sasa ambayo wataamua kuingia barabarani waje kufanya maandamano ya amani, mnataka waje na visu na mapanga, si ndio maana yake? Nyinyi katika akili zenu mnajiona mnaongea kitu kilicho sahihi, lakini hamuongei kilicho sahihi. Kwanza watu wanaomjua Mungu na watu ambao ni mashehe kweli kweli, na wajua mimi toka nakuwa mpaka hapa nilipofika, hawako hivyo mlivyo nyinyi. Sijai kuonaga mimi shehe anaongea hivyo, sijawahi. Naonaga wahuni tu wa mitaani. Mimi nina mashehe na wafahamu, sijawahi kuwaona hata siku moja na mawaidha yao. Kuna Shehe Waridi huyu anazungumzaga kila siku maneno ya kuzungumzika. Sijawahi kumuona mimi akija njoni. Njoni na kwamba tukutane barabarani, tutakatana. Sijawahi. Makuzi yangu sijawahi. Haya nyie wenzetu mmetoka wapi? Haya nyinyi na hizi njaa zenu mkajitia mashehe, mkajitia hizo hivyo vibaraka shehe. Mimi siamini kama nyie mashehe, mimi naona kama mmevaa hivyo vidude tu. Shehe hasa mwenye hofu ya Mungu, shehe hasa anayetamani kuiona amani ya Tanzania, sijaona mie. Hata hao mashehe ambao nimewaona wamekuja wakazungumza ya kwao, wakatoa tamko lao, waliongea kwa hekima eti. Hata kuna mengine waliongea yakawaudhi wengine, lakini waliongea kwa hekima. Nyinyi mbona mnaonekana kama wahuni wa barabarani tu, mlokuja tu, mlokuja kuja tu. Aka mmepewa nini? Nyinyi hamjaja kutengeneza, nyinyi mmekuja kuharibu. Acheni. Kwa sababu kitendo cha wewe shehe kusema utakuja barabarani tutakatana vichwa, minzi umewatengeneza wale Gen Z na wao waje na silaha, si ndo manake? Kwa hiyo tutakuwa na mwendo wa kukatana hivyo, wakati unamkata na yeye katulia. Toka hapa bwana wewe, sio shehe bwana wewe. Shehe hawezi kuongea maneno kama hayo. Shehe kazi yake kutuliza, shehe kazi yake kupoza, shehe kazi yake kusihi watu wa dini au viongozi wa dini. Hiyo ndio shughuli walioitiwa. Msijivalishe joho lisilokuwa la kwenu bwana. Mbona kama mmevaa vibarakashia kichwani kuchafua dini za watu? Nasemaje? Mmeharibu. Toka bwana wewe. Shehe utakuwa wewe bwana. Toka bwana. Toka hapa bwana wewe. Shehe utakuwa wewe. Wewe mashehe unawajua wewe. Aje kwenye halaiki ya watu aseme tukutane barabarani tukatane vichwa. Shehe huyo sio shehe. Haki ya Mungu huyo sio shehe. Hawezi kuja kwenye halaiki ya watu akachochea watu au akazidi kutia watu hasira. Unadhani kwenye akili yako serikali haijui kama kuna watu wengi wamekufa? Kwani unajua ni kwa nini hawezi kuyatamka sana hayo? Kwa sababu wanajua pengine ni hasira na maumivu juu ya watu. Wewe badala ya kuja kuisaidia serikali kupoza mambo, unakuja kuchochea, unakuja kutisha watu. Wewe umekuwa nani? Jeshi la polisi? Wewe umekuwa nani? Nani aliyekutuma? Mbona wewe umekuja kuvuruga sasa? Yaani nyinyi kama mnadhani mnatengeneza, nyinyi mmekuja kuvuruga. We nani? We nani wakuja kuwaambia wananchi kwamba tutakutana barabarani, tutakatana katana? Sasa wakati wewe unawaambia watu hivyo, uoni kama unawaandaa watu wajipange na silaha? Maanake wanaamini kwamba uko barabarani, nikae tayari kwa wakati wote. Haya, niambie, utakuwa umejenga umebomoa? Kwa sababu nina uhakika 100% huna mtu utakayemgawanya kwamba abaki mimi Mkristo yule Muislamu, huna. Isipokuwa utawafanya wale wahuni wahalifu wajipange na vitu. Kama mtu ana hasira na mtu ndo hapo hapo, akianza mmoja wote. Umejenga umebomoa. Semeni na njaa zenu, njaa sio nzuri. Maana njaa ikizidi sana mnazalilika. Ai! Yaani mmezalilika. Hayo ni maneno ya uchochezi. Hayo ni maneno yanayowafanya watu sasa wajihami wakati wowote, watembee na chochote. Uoni kama unaiweka nchi kwenye wakati mgumu?
Vitu vingine mnaweza mkajiona mnatafuta sifa, muonekane mnaongea, kumbe mnaharibu. Huyo amiri jeshi mkuu mwenyewe tu kaja mbele ya halaiki ya watu anasema haya, wale vijana waliokuwa wanalalamika kuna 1 2 3, haya mje mniambie hayo malalamiko yenu. Wewe tena hata mambo hayajakaa vizuri, wewe ushakuja tena unavurunda. Nyie sio mashehe bwana, mmekuja kuharibu dini za watu. Tokeni bwana, toka bwana hapa. Shehe gani anaongea hivyo? Shehe toka bwana, sio shehe wewe.
Embu katika huu mjadala wa haki na amani tuzungumze malipo ya wabunge Tanzania. Kwa mujibu wa kanuni za bunge za Tanzania, kuna vikao sio chini ya 72 kwa mwaka vya bunge. Kwenye kila kikao ambacho mbunge wa Tanzania anahudhuria, analipwa per diem zaidi ya shilingi 300,000. Hiyo ni kwa siku moja. Analipwa sitting allowance zaidi ya shilingi 300,000. Hiyo ni kwa siku moja. Ukichukua sitting allowance 300,000 ukajumlisha per diem 300,000 ni 600,000 kwa siku moja. Ukizidisha mara 72 ambao ndo vikao vya bunge kwa mwaka, utakuta kwamba mbunge analipwa sio chini ya milioni 43 kwa mwaka, sitting allowance na per diem. Hapo hujamaliza. Mbunge huyu huyu kila mwezi analipwa milioni 16.5 kuendelea. Ukichukua milioni 16 plus ukazidisha mara miezi 12 unapata sio chini ya milioni 190 na. Kwa hiyo chukua ile milioni 43 jumlisha milioni 190 na, utakuta kwamba kwa mwaka mmoja per diem, sitting allowance na mshahara, mbunge wa Tanzania analipwa karibu milioni 250. Hatujamaliza. Kuna kitu kingine kinaitwa basic allowance. Sawa, eh? Ambao wabunge wote wanapewa, ni lump sum, wanapewa yote kwa pamoja. Wote wanapoingia tu pale bungeni. Kwa mwaka ni zaidi ya milioni 100. Ilikuwa milioni 94 nadhani mwaka 2022. Ni zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo kwenye ile milioni 250 jumlisha milioni 100 ni milioni 350. Sawa? Haujamaliza. Analipwa pesa inayoitwa pesa ya jimbo. Ilikuwaga ni milioni 50 na nadhani sasa hivi imeshakaribia milioni 100 sijui. Sawa? Ambayo ni ya kwake. Anapewa mafuta nasikia lita 500 kwa wiki. Huyu mbunge akitaka kusafiri kwenda jimboni analipwa na bunge. Hapo hatujaweka pesa ya vikao vya kamati, nako analipwa tena. Huyu mbunge ana bima ya afya premium, ana pesa sijui ya ofisi, ana vikorokoro kibao. Kwa wastani mbunge, kila mbunge wa Tanzania analipwa sio chini ya milioni 500 kwa mwaka. Hapo hujaingiza madilidili mengine. Hizo ni pesa ambazo ni maslahi yake tu yaliyowekwa kwenye sheria. Milioni 500 plus kwa mwaka huu mmoja. Na akikaa miaka mitano kabla hawajavunja bunge anaongezewa milioni karibu 300. Ilikuwa milioni 200, lakini nadhani sasa hivi ni milioni 300 na anapewa, inaitwa kinua mgongo. Kwa hiyo inakuwa ni milioni 700 na. Kwa hiyo wabunge hao ambao wamemaliza bunge juzi mwezi wa ngapi ilikuwa, kabla hawajaenda kwenye kitu kinachoitwa uchaguzi, wamepewa sio chini ya milioni 700 kwa ujumla, wamepocket. Sasa hebu fikiria, mtu mmoja tu huyu analipwa zaidi ya milioni 500 kwa mwaka, na kwenye mwaka wa mwisho ndo ni zaidi ya milioni 700. Huyu mmoja. Now tujaribu kuliweka hili katika perspective. Tuangalie mapato ya ndani yanayokusanywa na TAMISEMI kwenye halmashauri zote zilizopo nchini, ambazo ziko sijui 100 na ngapi. Zote zilizopo nchini zipo karibu 200, sijui ni 180, sijui, sina kumbukumbu nzuri. Sawa, halmashauri zote. Kwa mujibu wa hotuba ya bajeti ya waziri wa TAMISEMI 24-25, TAMISEMI ilikusanya trilioni 1.04 mapato ya ndani.
Sawa. Kwenye trilioni 1.04 ya mapato ya ndani, jaribu sasa kuchukua ile milioni ya mwaka jana kwa mfano, milioni 700 kwa kila mbunge mmoja, zidisha mara wabunge 393 tulikuwa nao, karibu 400, zidisha ni shilingi ngapi? Utakuta ni zaidi ya bilioni 200 na ngapi sijui. Kwa hiyo wabunge 400 tu, 393 wanalipwa 1/3 ya mapato yote ya ndani yanayokusanywa na TAMISEMI Tanzania. Can you imagine? Watu 400 tu wanalipwa 1/3 ya mapato ya ndani yanayokusanywa na TAMISEMI mwaka mzima. Wabunge 400 tu, watu 400 tu. Can you imagine that? Alafu tunaiita hii amani. Ni amani aina gani? Chukulia mfano jimbo kama Bumbuli pale Tanga. Jimbo la Bumbuli mapato yake ya ndani yaliyokusanywa na TAMISEMI mwaka 2024 25 au 23 24 kama sikosei ni milioni 800. Sawa? Ndio mapato yote ya ndani yaliyokusanywa kwenye vyanzo vyote vya ndani vilivyopo Bumbuli pale. Sawa? Kwa mwaka mzima ni milioni 800. Alafu wakati huo huo mwaka jana mbunge wa Bumbuli Mheshimiwa January Makamba, kwa mujibu wa stahiki zake za kibunge, amelipwa sio chini ya milioni 700. Kwa hiyo kwa mantikio Bumbuli imekusanya milioni 800, alafu milioni 700 imemlipa January Makamba kama mshahara. Can you imagine that? Yaani wananchi wote wa Bumbuli, makusanyo yote ya Bumbuli yameenda kumlipa mbunge wa Bumbuli mshahara. Does that make sense to you? Mchukulie Baba Levo huyo ambao ameingia sasa hivi, Baba Levo pale Kigoma. Makusanyo ya Kigoma kwa mapato ya ndani TAMISEMI, sawa, Ni bilioni, nadhani ni bilioni 1, ni bilioni 1.2 sijui, au bilioni 1.02, bilioni 1.2 kama sikosei, pale Kigoma. Kwa mwaka mshahara wa Baba Levo kama mbunge ni zaidi ya milioni 500. What does that mean? Tafsiri yake ni kwamba zaidi ya nusu ya mapato ya ndani ya jimbo la Kigoma yanaenda kumlipa Baba Levo mshahara. Sasa nenda pale Kigoma ukaangalie hali za Watanzania walioko pale. Mimi nimeshafanya kazi kwenye mradi mmoja wa kusaidia watoto waliopo kwenye mazingira magumu ili waweze kupata uniform na vifaa vya shule. Hali ni mbaya. Ni mbaya. Sidhani kama kuna sehemu kuna nuka umaskini kama Kigoma. Kuna stink umaskini. Lakini mbunge wa Kigoma mmoja tu, Baba Levo, analipwa zaidi ya 50% ya mapato ya ndani ya Kigoma. Does that sound like peace to you? Ni haki ya aina gani ambayo tunatumia zaidi ya 25% ya mapato ya ndani kutoka kwenye halmashauri zote Tanzania kwa mwaka mzima kulipa watu 400 tu pale Dodoma? Ni haki ya aina gani? Watu 400 tu wametengewa bajeti mwaka 2025-26, bajeti ya bilioni 280. Watu 400 tu pale Dodoma, bilioni 280. Mapato yetu ya ndani yanayokusanywa na TAMISEMI kwenye halmashauri zote ni trilioni 1 tu. Kwa hiyo kwenye trilioni 1 tunatoa bilioni 280 ili tuwalipe watu 400. Alafu nyingine hii ndio iende sasa kwenye miradi mingine mingine. Kumbuka ndo pesa hii ya mapato ya ndani ambayo tunatumia kutenga mikopo ya 10% ambayo kwenye 10% tumegawanya gawanya tena 4% za vijana, 4% za wanawake, 4% za watu wenye mahitaji maalum. Just imagine. Ni amani ya aina gani? Ngoja nikupe mfano mwingine ili uweze kuliona vizuri hili. Idadi ya watu walioajiriwa katika sekta rasmi Tanzania Ni watu milioni 4. Sawa? Hao ndo wenye uhakika wa kipato Tanzania. Milioni 4. Kwenye public sector na private sector wote kwa pamoja wapo milioni 4. Wage bill yetu, kiasi cha pesa tunachokitumia kulipa hawa watu ambao ndo wanaendesha uchumi wa Tanzania ni trilioni 3 kwa mwaka. Yaani trilioni 3 kwa mwaka ndiyo inayotumika kulipa Watanzania milioni 4 mishahara. Sasa bilioni 280 bajeti ya kulipa wabunge 400 mshahara kwa mwaka ni 10% ya pesa yote wanaolipwa Watanzania milioni 4. Unajua ukitumia hesabu za uwiano unapata picha gani? Uwiano wake ni kwamba kila mbunge mmoja Tanzania analipwa mshahara wa watu 1,000 waliopo kwenye sekta rasmi Tanzania. Does this sound like amani? Mbunge mmoja analipwa mshahara wanaolipwa Watanzania 1,000 waliopo kwenye sekta rasmi, sio wanaochanganyikana changanyikana huko, waliopo kwenye sekta rasmi. Mbunge huyu mmoja analipwa mshahara wa Watanzania 1,000. Does this sound just? Tanzania, moja ya nchi 40 maskini zaidi duniani kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Nchi ambayo kwa mujibu wa waziri wake wa fedha zaidi ya 33% ya watu wake hawana uwezo wa kujihudumia mahitaji ya shilingi 49,000 kwa mwezi mzima. Nchi ambayo kwa mujibu wa Benki ya Dunia zaidi ya 49% ya watu wake wapo chini ya mstari wa umaskini. Nchi ambayo mpaka leo shimo la choo cha shule linategemewa kujengwa kwa msaada wa watu wa Marekani. Nchi ambayo mpaka leo inabidi msubiri Bill Gates ailetee msaada wa neti za mbu. Nchi ambayo imejaa vijana mtaani kwa mamilioni hawana ajira. Kuna incubator ambazo hazifiki hata 50 nchi nzima. Tanzania, nchi ambayo mpaka leo mfuko wa vijana hauna uwezo wa kutoa mikopo hata bilioni 3. Ni nchi hiyo ambayo inatumia 30% plus ya mapato yake ya ndani kulipa wabunge mshahara. Hii ni haki ya aina gani? I mean, nyie watu ambao mnaelewa haki, hebu tusaidieni kufafanua tuelewe vizuri. Ni haki ya aina gani? Nchi ambayo juzi tu tuliambiwa kwamba imeshindwa kugharamia bilioni 30 za Toto Afya Kadi na badala yake zikaamua kuondoa hiyo bima ya afya ili watoto wa Tanzania maskini wafe tu. Imeshindwa kugharamia bilioni 30. Yet nchi hiyo hiyo inatumia 30% ya mapato yake ya ndani kulipa watu 400 tu mshahara. Mapato ya mwaka mzima watu 400 tu mshahara. Ni haki ya aina gani hii? Leo ukizunguka kwenye mashule Tanzania yananuka umaskini, kuna shida ya hali ya juu. Kila mahali hakuna madawati, hakuna walimu, hakuna vyumba vya madarasa, hakuna vitabu, matundu ya choo ni tabu, watoto wamejazana, wako packed kwenye madarasa kwa sababu serikali imeshindwa kutengeneza miundombinu. Yet 30% ya mapato ya ndani ya halmashauri zote zilizopo Tanzania yanatumika kulipa mishahara watu 400 tu. Ni haki ya aina gani? Alafu kuna mtu tu from nowhere anatoka anakuambia kwamba nchi ina amani. Ni amani ya aina gani hii? Ulionaga wapi amani ya aina hii? Pesa za umma katika taifa ambalo watu wanateseka kwenye tope zito la umaskini. Mamilioni ya watu, sio watu wawili au watatu, mamilioni ya watu wanateseka kwenye tope zito kabisa la umaskini. Yet tunatumia 30% ya mapato yetu ya ndani yanayokusanywa na TAMISEMI kutoka kwenye halmashauri kulipa watu 400 tu mshahara. How does this make sense to you? How?
Ostazi njoo taratibu.
Ustazi, angalia na kauli za kuwaambia Watanzania. Ustazi, kuna watu wamefiwa na watoto wao, kuna watu wamefiwa na ndugu zao, na hakuna kitu kinachouma kama kufiwa na mtoto, mzazi, mke. Hivyo vitu huwa vinauma sana na rafiki mlioshibana. Sasa wewe kama shehe, ni heri utumie lugha nzuri, kwa sababu hakuna mtu anayependa machafuko katika nchi yake, kwa sababu sisi wote tunasema na kukemea kwamba hatutaki watu waandamane kwa machafuko tuliyoyaona. Tunaona matusi mengi tunayotukanwa, lakini tunasema hakuna mtu atakayetaka kuandamana. Sasa wewe unaposema mtu anayeandamana utamchinja, kumbuka kuna mtu kafiwa na mwanaye. Hata kama alikuwa hana nia ya kuandamana, wewe utamfanya aandamane, kwa sababu ataandamana ili akutane na wewe umchinje. She, tumia lugha nzuri kuwasihi Watanzania. Vijana, maandamano hayawezi kuleta elimu bora. Maandamano hayawezi kupunguza bei ya vyakula.
Siasa, endeleeni na siasa zenu. Kwenye kuapishana kwenu msikamate mashafu, kwa sababu mnachoapia nyinyi ni kuilinda katiba mpaka kufa kwenu. Acheni kitabu kitukufu cha Qur'ani, kina adabu zake na heshima zake. Sifikirii mtu wewe leo unaitwa ukaapishwe, sijui kama utakenseli mimi na ada yangu, ukaahirisha, wakati ndio Mheshimiwa Rais anakuapisha uko mbele yako, na fupa hilo lishakuelekea, si rahisi. Kama mlivyosema hamna dini, endeleeni kuwa hamna dini, msikamate maswafu. Na kuapa kwa msahafu ndio wenu, ndio tukuamini, ndio wewe mkweli. Wangapi mmeapa na misahafu, mnatekeleza hizo ahadi? Majimbo yenu mnayapitia. Kwa hiyo tusikichezee kitabu, na tuna haki ya kusema hilo, kwa sababu Qur'ani ni kitabu chetu sisi Waislamu. Mtu hana udhu anakamata, hata uwe na udhu, acha kukifanyia kejeli Qur'ani. Apishaneni kwa katiba yenu na hapa kwamba si mashafu kuikamata, kwa sababu kulikuwa na maswahaba watukufu na wabora, mbona hakukamatishwa maswahafu? Kina Abubakar Siddiq, kina Uthman, kina Umar, kina Ali, na walijua wajibu wao upi kwa raia, wajibu wao upi kwa wananchi, na walifanya mazuri mpaka leo wanatajwa kwa wema mpaka kiyama.
Zielekeze kudondosha CCM. Tukidondosha hii CCM, tumewadondosha wanamtandao wakina Kikwete wote hao tumewadondosha. Tukidondosha CCM, tumedondosha hilo likatiba libovu hilo lililopo madarakani. Tukidondosha CCM, tumepata barabara nzuri, tumepata shule nzuri, tumepata hospitali nzuri. Kitu ni kimoja. Yaani mimi nawashauri jamani, hata kama uko mnaishi na CCM, waonyesheni kwamba hatuwapendi. Yaani wafanyeni basi hata unyanyasaji, wabagueni, wajione kabisa hatuwapendi. Labda watafunguka akili zao, maana hao watu wamelala sijui usingizi gani. Yaani tutumie kila mbinu hao watu waone kwamba hatumewachoka, hatuwataki. Maana tukiwaambia hatuelewi, tufanyaje? Tufanyaje? Eh? Jamani, mimi ndugu zangu nina uchungu, kuna muda mwingine nakaa na tafakari. Hivi hao watu walizaliwa? Na kama walizaliwa kama sisi, wazazi wao waliwaleje? Mbona hawana uchungu hawa? Mbona hawana huruma na wenzao? Eh? Kweli jamani, nchi kama hii mtoto wa rais akamiliki migari yote ile anayomiliki kweli? Yaani wewe kwamba ni mbinafsi kiasi gani? Yani ni mbinafsi kiasi gani eh? Watoto huko shuleni wanasoma wanakaa chini na vyote tunaviona hivi, wako kimya. Yaani serikali ni serikali ya nini? Mimi sielewi kabisa, ni serikali ya nini?
Chalamila wewe, kila siku unajifanya unaenda kanisani, una sura mbili mbili, unajifanya unaenda kuomba Mungu sijui nini na nini. Hivi huna uchungu hata moyoni mwako kweli? Yaani kama wewe kweli unasali hata roho yako ikusuti. Hii ni serikali ya nini? Ni serikali ya nini? Kila kona mashida, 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 mashida. Kweli ni serikali, alafu bado mnatufundisha uzalendo. Uongo juu ya uongo. Yaani serikali ndo chombo cha kwanza kinachoongoza kwa uongo. Sasa sisi wananchi tufanyaje sasa yani? Tufanyaje? Sio ndo tutadanganya na hizo kodi tutawadanganya sana kwa sababu tunajua hata tukitoa haziendi kokote, tutawadanganya, tutalipa ili tuwakomeshe. Kwa sababu nyie ndo mmeanzisha uwizi, nyie ndo mmeanzisha uongo. Kwa na sisi tutabanana hapo hapo, tutamwona atakayeshinda ni nani. Nasema hivi, kitu chochote haramu hakijawahi kudumu. Na hata kama kikudumu, yani mwendo wake, yani muda wake ni mchache sana. Yani ni mchache sana. Samia utaanguka, utake usitake. CCM mtatoka, mtake msitake. Ndugu zangu, asanteni sana.
Moderator ni nani?
Pigie makofi mtoto host, mpigie makofi Gen Z. Mbona unambania?
Moderator ni nani?
Nipo.
Moderator, kuna watu wanaandika hapo ujinga, huyu naipenda Tanzania, mblock mshenzi huyu.
Wewe sema. Sema nani?
Naipenda Tanzania, mshenzi mblock huyu, aende zake huko akazurure kwa wajinga wenzake huko.
Ngoja kwanza nipe maneno yake. Ngoja kwanza nipe maneno yake. Hata kama yuko Ulaya, huyu ndio mzalendo wa kweli. Kwa sababu Ulaya huyu kama yuko Ulaya hana shida. Kwa hiyo alikuwa hana haja ya kupigania.
Kwani ndugu zake kwani ndugu zake hawako huku Tanzania? Mbona anaandika ujinga hapo?
Ndugu yake hapo, familia yake, ngoja hakuna kumbloko, tumwambie kwanza maneno.
Au wanaokuja eh?
Walioko Ulaya ndio wazalendo wa kweli, kwa sababu waliopo Ulaya hawana shida. Upo walioko Ulaya wanaishi maisha mazuri kama anavyoishi mzungu. Kwa hiyo hawa ndio wazalendo wa kweli. Alikuwa hana shida ya kukaa kwenye mitandao kuongea, anakupigania wewe ulioko Tanzania, mpumbavu mmoja wewe.
Constable Kenya,